Sikilizeni ndugu, hii historia itakusaidia. Kulikuwa tajiri mmoja alifungua dirisha akiwa kwake nyumbani, akimuona maskini mmoja akiogota vitu mbalimbali kwenye yalala yake. Huyo tajiri akimshukuru Mungu akisema, asante Mungu, mimi si maskini. Huyo maskini naye wakati alikuwa kwenye yalala akilogota vitu, akimuona mwenda wazimu akienda akilalamika njiani, akifanya vitu ambaye haviwezekani njiani, huyo maskini naye akashukuru Mungu akisema, asante Mungu, mimi siko mwenda wazimu. Huyo mwenda wazimu naye wakati aliona ambulance inabeba mgonjwa kwenye hospitali, huyo mwenda wazimu naye akisema, asante Mungu, mimi siko mgonjwa. Na huyo mgonjwa wakati alifika kwenye hospitali, wakati aliona mgonjwa mwenzio yeye amefariki na tayari wanamubeba kwenye morgue, huyo mgonjwa akishukuru Mungu akisema, asante mimi Mungu, mimi ni mzima, sijafariki. Wakati mtu amefariki hawezi kumshukuru Mungu. Wakati mtu amefariki hawezi fanya jambo lolote. Tukumbuke kumshukuru Mungu tukiwa wazima. Tufanye mazuri tukiwa wazima, kwani haujue siku yako ni siku gani. Kwa kila wakati tujiweke tayari. Basi alikuwa wenu Jerome. Mungu awabariki.